Unawaambia nini Watanzania ambao wako nyumbani kwa ajili ya mchezo huo wa Ijumaa? Wewe umetoka mbali, umekuja kwa ajili ya mchezo huo,
Ya, nimetoka mbali na kama tunafungwa mnaenda kuwadai wachezaji nauli yangu. Ehe. Mimi nasema kwa Watanzania lazima waende uwanjani Ijumaa, na mimi mwenyewe najitolea tikiti 100. Nimeshaongea na TFF nanunua tikiti 100 kwa ajili ya wanawake, special kwa ajili ya wanawake. Mi sio kwamba nitakuwa nagawa mimi. Una imagine mimi niko nje ya uwanja wa Taifa na gawa tikiti za bure kwa wanawake, nitauawa yani. Kwa mimi nitafanya utaratibu ili wanawake wafike na walipia ili kuongeza hamasa. Yani kuna vitu viwili, wanawake wakihudhuria, wakija kwenye mechi, kwanza wachezaji wanajivunia zaidi, wanafunga mabao zaidi, tunaweza kupata hata mabao 5. Na vile vile kwenda uwanjani ni kama disco isiyo na muziki, eh? Na unaendaje disco kama wanaume watupu? Inatakiwa wanawake wawepo, wanawake wawepo, wanaume sasa wanasema twende basi kwa uwanja ujae Ijumaa. Ehe.
na staili hii mpya ambayo umekuja nao ya nywele ni maalum kwa ajili ya Taifa Stars?
Niliamua kwanza hapa kesho kucha, Ijumaa, siku ya Ijumaa naenda kuchora tinga tinga hapa. Unajua napenda kuchora vitu kwenye kichwa changu, unaona? Lakini nimenyoa maksudi kijogoo, sababu jogoo anamwika kutoa taarifa kwamba kumekucha. Na kimpira kumekucha na makucha yake. Yani kama mwezi wa 11 hapa, yani jua inatokezwa na kama dakika 10 mpaka joto. Sasa joto imeingia kwa timu ya taifa. Yani unakosesha raha kama kila ukienda unafungwa, lakini sio sasa hivi tunaweza kufunga. Siku nyingine tunafunga, lakini hatulii sana kama sisi mwelekeo wetu ni mzuri. Tume qualify kwenye kombe ya dunia, tumeingia CHAN. Namshukuru Nyoni, nataka kumuona Nyoni. Nyoni ndio alitupa moyo, nilikuwa Uingereza, nilikuwa nataka kulia. Nyoni kapiga bonge la free kick, nikasema hapa tunashinda. Ile goli ya pili ilikuwa nzuri pia, lakini ile Nyoni alivyotupa moyo, na mimi niko kama Nyoni. Fujo isiyoumiza, Bongo Zozo kafika Bongo. Yes. Aha, Mzee Philemon. Tena Karigo. Habari ya siku nyingi mjomba, zawadi yako hapa. Ehe.
Yes, ni usiku wa saa 5, tupo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3, tukiwa maalum kabisa, tukiwa tumekuja kumpokea Bongo Zozo ambaye ametoka Uingereza, amekuja maalum kwa ajili ya mchezo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Equatorial Guinea, mchezo ambao utachezwa Ijumaa saa 1 za usiku uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kama Bongo Zozo ametoka Uingereza amekuja Tanzania, Mtanzania, kwa nini tusiungane pamoja uwanja wa Taifa kwa sababu tu ya Taifa Stars? Bongo Zozo, mambo vipi?
Safi kabisa. Habari yako bwana?
Shwari.
Shwari kabisa yani.
Habari ya Uingereza?
Salama tu, tuko wazima kabisa.
Karibu Tanzania.
Asante sana, nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwepo Tanzania kwa ajili ya Taifa Stars?
Yani kwanza nafurahi sana kufika hii, yani mimi nashangaa kwanza hii nani airport. Yani iko kisasa hiyo, nimezoea ile ya zamani ya fujo fujo, kumetulia, mimi peke yangu ndio nina kelele. Ehe.
Lakini sasa hivi umekuja kwa ajili ya fujo isiyoumiza Ijumaa.
Nimekuja kupiga kelele, yani mtanisikia. Nimekuja kwa ajili ya mechi ya kuangalia kati ya Equatorial Guinea. Nimekuja kesho na kukutana na wachezaji, niwape moyo wa kufunga. Tayari najua nani atafunga. Nani? Farid atafunga, Musa. Yani kama niliota ndoto fulani. Yani watu wote wangesema hivi, yani ni rahisi sana kusema Samatta atafunga. Sawa, Samatta anaweza kufunga, sawa. Lakini mimi ninahisi kwamba Farid Musa ndio atatumia ile hasira yake, ndio atafunga bonge la bao. Ehe.